Ehe, kwanza ujitambulishe majina yako mawili mzee. Wewe ni nani na ni mkazi wa wapi?
Mi kwa majina yangu naitwa Baraka Suleiman aka Luis Miquissone.
Ah, okay, Luis Miquissone wa mkoani Kilimanjaro.
Yeah, Kilimanjaro.
Nadhani kwa nini unakuita Luis Miquissone?
Mimi sababu moja wananiita Luis Miquissone, kwanza mimi ni mpenzi wa mpira, unaona eh? Alafu mimi namkubali Konde Boy. Yeah.
Wewe ni mkazi wa Moshi mkoani Kilimanjaro?
No. Mi makazi yangu maalum ni Mwanza.
Mwanza.
Yeah.
Unamzungumziaje lakini pacha wako Luis Miquissone?
Luis Miquissone leo kama kawaida lazima auwe, namkubali sana.
Au sio?
Yeah.
Hebu shika kidogo mic hapa chini hapo. Watu wakuone kabisa kwamba wewe ni Luis Miquissone. Unamzungumziaje unasema Luis Miquissone katika wewe ni mmoja miongoni mwa sajili ambazo Simba wamezifanya?
Yeah. Toka ujio wake ndani ya klabu ya Simba, kwanza nimeanza kumwona akiwa klabu ya UD Songo ya Msumbiji.
Sawa.
Ndipo nikaanza kumuelewa Luis Miquissone na nikamkubali zaidi. Na hata alivyokuja katika klabu ya Simba, mimi nimekuwa mmojawapo wa shabiki yake mkubwa sana Luis Miquissone. Yeah.
Na kipaji chake jamaa unakizungumzia?
Kipaji chake kama kawaida, mwenye macho anaona anachokifanya ndugu yetu Luis Miquissone Makonde kutoka mpakani mwa Tanzania na Mtwara, nadhani kila mtu anakielewa. Yeah.
Unadhani kwamba uwepo wake Luis Miquissone ndani ya klabu ya soka ya Simba una mchango gani?
Uwepo wake Luis Miquissone katika klabu ya Simba una mchango wake mkubwa. Ukiangalia hata ule mchezo wetu wa watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, Luis Miquissone ni mmoja wa wachezaji ambao alitoa mchango mkubwa sana katika klabu yake ya Simba. Na ndio unakuja kuona umuhimu wake. Shabiki yoyote wa mpira anayejua mpira, usipomtaja Luis Miquissone hujafanya kitu. Luis Miquissone namfananisha na mtu mmoja kwa sasa hivi yuko Bayern, anaitwa Coutinho, japo yule kimo chake ni kirefu lakini mchezo wake unaendana. Yeah.
Sasa jana wewe ni shabiki wa Luis Miquissone?
Yeah. Luis Miquissone.
Kwamba jana alikuwa na birthday yake?
Yeah, nifahamu, ila kulingana na maelezo ambayo nimekuambia toka mwanzo ni kwamba sina ile ambayo inaniweka duniani zaidi. Umeshaona? Yeah.
Kwa hiyo unamwambiaje Luis Miquissone?
Cha kumwambia jamaa zidi kupambana, namuona akiwa kwenye mafanikio makubwa sana, akicheza moja ya vilabu vikubwa sana barani Afrika, ikibidi hata Ulaya kimataifa. Yeah.
Lakini ni mmoja miongoni mwa wachezaji ambao umetamani waendelee kuwepo ndani ya klabu.
Yeah, ningetamani zaidi kwa sababu klabu yetu ya Simba kwanza inaendeshwa kimfumo wa kisasa. Kuona na mimi kupitia hii klabu yetu ya Simba tutafika mbali zaidi na Luis Miquissone tukiwa juu kimataifa na zaidi. Yeah.
Maneno matatu ambayo unaweza kuambia mashabiki wa Simba kuhusiana na Luis Miquissone.
Maneno matatu cha kuambia, tujaze uwanja wa ushirika. Mnyama kama kawaida anaua mtu, hakuna kutoka kama kawaida.
Hapo. Ongea kidogo basi. Umetisha mzee.
Fresh.
Hebu tuanze kidogo.
Haraka haraka ukiwaangalia unaweza kusema ndio yeye. Akivaa bukta yake na jezi akiingia uwanjani, washabiki wa jukwani wanaweza kusema ndio yule yule.
Labda ufupi.
Miquissone ana deserve kujiita Luis Miquissone.
Yaani anaendana kidogo lakini sio. Anaendana kidogo lakini sio. Anafanania yani.
Anafanania au sio?
Eh.
Ni mmoja miongoni mwa wachezaji ambao